Meditate the word till you get the power from the word. Take the step of faith. Use the gift of faith. Yes. Mweke mkono juu ya mgonjwa. What will happen? Miracles.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya nafasi hii tena, asante kwa neema yako. Asante kwa ajili ya asubuhi njema tena ambayo Mungu uko pamoja na sisi mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba Roho Mtakatifu tufungulie akili zetu tena tupate kuelewana maandiko. Tupe neno lako e Bwana katika wiki hii nzima, neno ambalo litatusaidia, neno ambalo Mungu utatembea nalo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tufungulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Jalie mtoto wako kusema sawasawa na mapenzi ya kwako, sawasawa na kile ambacho Mungu umekikusudia. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi hii. Mungu awabariki sana. Ninashukuru viongozi wa kanisa kwa ajili ya nafasi ambayo mmenipa kuwepo mbele yenu leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutakuwepo kwenye wiki hili lote kuanzia siku ya leo mpaka Alhamisi nafikiri. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tukijifunza kwa habari za kuomba katika Roho Mtakatifu. Kuomba katika Roho Mtakatifu. Kuomba katika Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza, Yuda 1:20. Yuda mstari wa 20, 1:20. Biblia inazungumza inasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Naangalia kile kipengele cha mwisho, na kuomba katika Roho Mtakatifu, na kuomba katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna swala la kuomba katika Roho Mtakatifu. Kuna kuomba alafu kuna kuomba katika Roho Mtakatifu. Na hizi siku ndio tutakuwa tunaangalia kuomba katika Roho Mtakatifu ili Mungu atusaidie kuweza kupata majibu ya maombi yetu kama tunapotaka kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu sio kila mtu ambaye anaomba huwa anapataga majibu ya maombi yake. Na kuna sababu nyingi sana zinazosababisha mtu uombe alafu usipate kile ambacho Mungu anataka uweze kukipata unapoomba. Mmoja kati ya sababu ni kutojua kushirikiana vizuri na Roho Mtakatifu wakati unaomba. Ukikosa kuwa na ushirikiano mzuri na Roho Mtakatifu kwenye maombi yako, kuna uwezekano ukaomba alafu usipate majibu ya kile ambacho unakiomba. Kwa tunahitaji kushirikiana na Roho Mtakatifu kwenye kiwango ambacho Mungu anatamani tushirikiane na yeye ili tuweze kupata majibu sahihi ya maombi yetu, tena kwenye wakati ambao tunatamani tuweze kupata. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu tunajua umuhimu wa kujibiwa maombi yetu, na sio tu kujibiwa maombi yetu, kujibiwa kwenye wakati wa Mungu ambao anatamani tujibiwe, kujibiwa kwenye kipindi ambacho Mungu anatamani sisi tujibiwe. Hatutamani kujibiwa kwa kuchelewa, hatutamani kujibiwa nje ya muda wa Mungu. Kwa sababu hiyo lazima tujifunze kushirikiana na Roho Mtakatifu kwenye kila ombi ambalo tunaomba. Lazima tujifunze kutembea na Roho Mtakatifu kwenye kila hatua yetu ya maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema tujenge juu ya imani yetu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Tunapozungumzia kuomba katika Roho Mtakatifu, tunazungumzia kuomba ambako kwanza unaomba mapenzi ya Mungu, unaomba mapenzi ya Mungu na unaomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Unaomba mapenzi ya Mungu, unaomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu na unaomba katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Hivyo vitu vitatu lazima viwepo: mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Roho Mtakatifu mwenyewe, msaada wa Roho Mtakatifu unapoomba. Hauombi kwa nguvu zako, hauombi kwa ujuzi wako. Lazima kuwe kuna msaada wa Roho Mtakatifu unapoomba, lakini lazima uwe kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, lazima uwepo kwenye uwepo wa Mungu. Moja kati ya sababu iliyomsababisha Yesu afanikiwe kwenye huduma yake ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, sawa sawa na kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38.
Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo moja kati ya sababu ya msingi iliyosababisha Yesu afanikiwe ni kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Na moja kati ya sababu inayosababisha ufanikiwe ukiwa unaomba ni kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa sababu hiyo lazima uhakikishe kuna uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maombi yako, lakini pia kuna mapenzi ya Roho Mtakatifu kwenye maombi yako. Hautaki tu kuomba chochote kwa sababu tumeambiwa ombeni lolote. Mungu anaposema ombeni lolote, anajua utakuwa tayari kushirikiana na Roho wake Mtakatifu, ili unapoingia kuomba lolote, unaomba kile ambacho Roho Mtakatifu anataka uombe. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme tu tumeambiwa tuombe lolote, sio ninaomba tu chochote kile. Lazima uende kwa Roho Mtakatifu akusaidie ujue ni nini cha kuomba, akupe mapenzi halisi ya Mungu. Ukiyajua mapenzi ya Mungu halisi, uombe mapenzi ya Mungu. Moja kati ya kazi ambayo tuko nayo kwenye maombi ni kuhakikisha Mungu ametusikia, ni kuhakikisha sauti zetu zimesikika kwa Mungu. Na ili sauti yako isikike kwa Mungu, kama vile ambavyo sauti ya Kornelio na maombi ya Kornelio yalifika kwenye madhabahu ya Mungu, moja kati ya sababu ya kusababisha maombi yako akafika kwenye madhabahu ya Mungu ni kwa sababu unaomba mapenzi ya Mungu. Ukiomba nje ya mapenzi ya Mungu, ni ngumu kusikizisha sauti yako kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yesu wakati anafundisha kwenye Agano la Kale kupitia nabii Isaya, Isaya anapata ufunuo. Tunaamini hakuna ufunuo unaweza kuutoa kwa Mungu kama hujaja kwa njia ya Yesu. Hata kama alikuwa hajafunuliwa kwenye Agano la Kale, lakini ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Isaya 58 anawaambia mnafunga lakini hamjafunga hata muweze kusikizisha sauti yenu juu. Kwa hiyo kuna namna wa jamaa wa kitabu cha Isaya walikuwa wanafunga na kuomba, lakini kufunga kwao na kuomba kulikuwa hakutoshi kufanya sauti yao isikike mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Inawezekanaje mtu unakaa kwenye maombi ya mfungo lakini bado sauti yako haifiki? Kuna kanuni unakuwa umezikosea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kanuni unakuwa hujazijua za kimaombi. Kuna mambo ya kimaombi usipoyajua, hata ukiingia kwenye mfungo haikutoshi kusikiliza sauti yako mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fikiria kama umemaliza mfungo wa siku 3 alafu Mungu anakuambia hujasikilizisha chochote juu. Hakuna ambacho kimekuja kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua kushirikiana vizuri na Roho Mtakatifu, unaweza ukaingia kwenye maombi ya masaa 2, masaa 3, pamoja na kuomba masaa 3, sauti yako isifike kwenye madhabahu ya Mungu. Kornelio aliweza kuomba kiasi ambacho alijua kanuni za ulimwengu wa roho, sauti yake iliweza kufika juu. Na sisi tunachotafuta ni hicho hicho, tuweze kusikizisha sauti zetu mbele za Mungu. Na moja kati ya kitu kitakachotusaidia ili tusikie sauti zetu zisikike kwenye kiti cha enzi ni kwa sababu tunaomba sawa sawa na mapenzi yake. Kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 sorry, mstari wa 14, mstari wa 14. Biblia inazungumza inasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake. Hebu sema sawa sawa na mapenzi yake. Anasema tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, tunajua kuwa tukiomba kitu sawa na mapenzi yake atusikia. Na tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili akusikie, omba sawa sawa na mapenzi yake. Hebu sema ili anisikie, inabidi niombe sawa sawa na mapenzi yake.
Ili anisikie. Inabidi niombe sawa na mapenzi yake.
Moja kati ya vita tulionayo ni kuhakikisha tumesikiwa. Anasema tukijua kwamba ametusikia, basi tunazo zile haja tulizomuomba. Kwa hiyo cha kwanza ni kuhakikisha Mungu amesikia. Haleluya.
Amen.
Na ili uhakikishe Mungu amesikia, lazima ujue kushirikiana na Roho Mtakatifu ili akuonyeshe mapenzi ya Mungu unapoomba.
Ukikosa kujua mapenzi ya Mungu unapoomba, umeshakosa kusikizisha sauti yako saa ya maombi yako. Biblia inaambia wanaume, enyi waume ishini na wake zenu kwa akili, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hiyo kuomba kunaweza kukazuiliwa. Hebu sema maombi yanaweza yakazuiliwa.
Maombi yanaweza.
Sema tena, maombi yanaweza yakazuiliwa.
Maombi yanaweza.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukaona kuna watu ambao wameomba maombi mengi. Inawezekana hata nawe kuna maombi mengi sana ya umeomba, lakini kuna maombi yameweza kuzuiliwa. Na wakati mwingine sio maombi yanaweza kuzuiliwa, lakini majibu ya maombi yanaweza kuzuiliwa. Si mnakumbuka kati Danieli anafanya maombi yake kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9. Alipoingia kuomba siku 21, baadaye siku ya 24 malaika akashuka. Moja kati ya kitu ambacho malaika alimwambia, akamwambia ni tangu siku ya kwanza ulipotia ufahamu wako kuomba, tangu siku ya kwanza nalitumwa nije kwako, lakini mkuu wa anga la Uajemi alinipinga siku 21. Anasema mpaka yule Mikaeli alipokuja akanisaidia na nimemwacha bado anapambana na huyo mkuu wa anga la Uajemi, ndio nimeshuka kwako. Kwa hiyo siku ya kwanza maombi yalijibiwa, lakini huyu jamani siku ya 24 ndio anakutana na malaika. Malaika akazuiwa siku 21, majibu yake yametumwa ya maombi tokea siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu inawezekana umeomba kwa muda mrefu na majibu yako yameshatolewa mbinguni. Mungu ameshatoa majibu yako, lakini kwenye ulimwengu wa roho majibu ya maombi yanaweza yakazuiliwa. Na usipojua kuomba kwa kushirikiana na Roho Mtakatifu, majibu yako yanaweza yakakwama. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako sio kwamba hujajibiwa. Mwambie sio kwamba hujajibiwa.
Sio kwamba hujajibiwa.
Yawezekana yamezuiliwa majibu.
Inawezekana amezuiliwa majibu.
Majibu yanaweza yakazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na umekaa unaendelea kuomba, unaambia Mungu, mbona umechelewa kunijibu? Mungu, mbona umenisahau? Mungu, mbona uniangalie? Mungu, mbona unikumbuke? Mungu akitazama kwenye rekodi zake alishakukumbuka muda mrefu. Akitazama alishakujibu muda mrefu. Lakini hujajua namna ya kushirikiana na Roho Mtakatifu, kukaa naye kwenye maombi ili uombe vya kutosha kiasi ambacho maombi ambayo yamezuiliwa yaweze kuachiliwa, majibu yaliyozuiliwa yaweze kuachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kwako hakutakiwi kuzuiliwa na majibu ya maombi yako hayatakiwi pia kuzuiliwa. Ndio maana lazima ujifunze kushirikiana na Roho Mtakatifu unapoomba. Ndio maana Yuda anasema na kuomba katika Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna kiwango anafahamu maombi yanaweza kuzuiliwa, au majibu ya maombi yanapokuja kutokea kwa Mungu yanaweza kuzuiliwa. Madhabahu ya Mungu ikiachiliwa majibu ije kwako, majibu pia ya maombi yako yanaweza yakazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 tunaambiwa tuwe hodari katika Bwana. Anasema tuvae silaha zote tuweze kushindana ile siku ya uovu. Alafu anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Anataja zile level za ufalme wa giza ambazo tunashindana nazo. Anasema ni juu ya falme za giza, mamlaka za giza, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema katika ulimwengu wa roho tunashindana na hizi nguvu za giza. Kila tunapoomba kuna falme za giza ambazo huwa tunashindana nazo. Kila tunapoomba kuna vita za kiroho tunazopambana nazo. Moja kati ya kitu tunachoshindana nacho ni wakuu wa giza, ambao moja kati ya kazi yao ni kuzuia majibu ya watu yasiwafikie watu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukajiuliza ni vitu vingapi umeomba havijajibiwa mpaka sasa hivi. Ni vitu vingapi umeomba vimezuiliwa? Hebu sema wiki hili sitazuiliwa katika jina la Yesu.
Wiki hili sitazuiliwa katika jina la Yesu.
Sema tena, wiki hili sitazuiliwa katika jina la Yesu.
Wiki hili sitazuiliwa katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu amekuja ili atupe ufahamu. Alienda kwa Danieli yule malaika akasema, nimetumwa kwako Danieli upendawe sana ili upate ufahamu. Haleluya. Na Mungu amekuja katika wiki hili akupe ufahamu mahali ambapo umeomba kwa muda mrefu majibu yakawa hayaonekani, mahali ambapo umefunga umeomba mambo hayaonekani. Mungu amekuja ili akupe akili. Mungu amekuja ili akupe ufunuo. Mungu amekuja ili akupe ufahamu. Popote ambapo ulikuwa unazuiliwa usizuiliwe tena. Haleluya. Haleluya. Na hautazuilika tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutamani kuwa ni watu ambao tunatumia jina la Yesu na hatuoni matokeo.
Hatutamani kuwa ni watu ambao tumetumia maombi na hatuoni matokeo. Tumeomba na kuomba na kuomba lakini hatuoni matokeo. Ndio maana Mungu anatamani tupate ufahamu wake sahihi wa kimaombi ili tunapoomba tuweze kupata matokeo ya tunachokiomba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatutakwama katika jina la Yesu. Moja kati ya sababu ya kuomba na ukaona maombi yapatikane vizuri, majibu yapatikane vizuri, Biblia inasema ni kwa sababu tunaomba vibaya. Biblia inasema hata mnaomba lakini hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu moja kati ya kazi yake ni kukufundisha kuomba vizuri. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 tunaambiwa hatujui kuomba. Ndio maana Roho Mtakatifu tumepewa ili atusaidie kuweza kuomba. Hutaki kutegemea akili zako tu kwenye maombi. Hutaki kujitegemea wewe mwenyewe kwenye maombi. Kuna saa ya kuomba kwa akili, lakini kuna saa ya kuomba kwa roho pia. So lazima utake kushirikiana na Roho Mtakatifu kwenye maombi yako. Lazima utake kujua namna ya kushirikiana na Roho Mtakatifu kwa sababu unajijua hujui kuomba. Nisikilize, sababu mojawapo ya kutaka tushirikiane na Roho Mtakatifu kwenye maombi ni kwa sababu hatujui kuomba. Ni kwa sababu tuna upungufu kwenye kuomba. Warumi 8:26 inatuambia kadhalika Roho nayo tusaidia udhaifu wetu, kwa maana tufanyeje? Hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Inawezekana unajua cha kuomba lakini hujui jinsi ya kuomba. Haleluya. Sema naweza nikajua cha kuomba.
Naweza nikajua.
Yaani umeshajua mapenzi ya Mungu, ile level ya kwanza umevuka. Unajua nini cha kuomba, lakini hujui jinsi ya kuomba, namna ya kuomba. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye yeye anajua kabisa nini cha kuomba, lakini hajui namna ya kuomba hicho anachotakiwa aombe. Kwa sababu Mungu hafurahishi tu na wewe kujua cha kuomba, anafurahishwa pia ukijua namna ya kuomba unachotakiwa kuomba. Ukijua namna ya kuomba unachotakiwa kuomba, hakuna namna utaomba usipate majibu. Kuna vitu vingine ameviweka ili uviombe kwa namna fulani ndivyo uvipate. Kuna vitu vingine anataka uombe kwa kutumia mistari fulani ya Biblia. Kuna vitu vingine anataka uombe kwa kutumia mifungo. Kuna vitu vingine anataka uombe kwa kutumia sadaka. Kuna vitu vingine anataka uombe kwa ushirikiano na watu wengine na waamini wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine anataka uombe ukiwa peke yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine anataka uombe ukiwa unaabudu, unatumia nyimbo za kuabudu. Kuna vitu vingine anataka uombe ukiwa unatumia nyimbo za kusifu. Kuna namna Mungu anayotaka uombe. Ndio maana Yesu anasemeje? Hatujui kuomba nini jinsi itupasavyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu moja kati ya kazi yake ambayo anakuja kutusaidia, sio tu kutusaidia kujua nini cha kuomba, lakini kutusaidia kujua namna ya kuomba hicho tunachotaka tuombe, kutusaidia kujua jinsi ya kuomba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kazi ya Roho Mtakatifu kukusaidia kujua jinsi ya kuomba, hatua za kimaombi. Maombi hayafanani, kuna hatua tofauti tofauti. Na wewe Biblia inasema kwa sala zote, maanake hamna sala moja, kuna sala nyingi nyingi, kuna namna nyingi nyingi za kuomba. Usikalili kwamba mimi naombaga hivi. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza akakusukuma kuomba kwa namna nyingine ambayo hujawahi omba. Ndio maana kubali kushirikiana naye kwenye maombi. Kubali kushirikiana naye kwenye maombi, kwa sababu kuna namna ambayo anaweza akakupa kuomba ambayo hujawahi sikia mahali popote. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu sema Roho Mtakatifu anaweza akanipa namna ya kuomba, namna ambayo hamna mtu amewahi omba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unakumbuka mzee Yakobo wakati anatoa baraka, anamwambia Esau, kanitengenezee, katafute mnyama huko nitengenezee nile nikubariki. Rebeka aliposikia hilo jambo akamuita mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mzee Isaka yule wakati anatoa baraka. Akamuita mtoto wake Yakobo, akamwambia Esau ameambiwa 1 2 3. Sasa cha kufanya wewe kachukue mwana kondoo mmoja, nifanye namna ile apendayo baba yako. Hebu sema namna ile apendayo baba yako.
Namna hiyo.
Hakusema tu ukafanye chochote, akasema kuna namna baba yako anapenda, nikimpa hii aachi baraka hata moja. Kwa hiyo swala sio tu chakula, swala ni namna kilivyopikwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda mgahawani unaweza ukauziwa wali 1500. Wali huo huo ukapelekwa hotelini ukauziwa 10,000. Shida ni nini? Sio wali. Shida ni namna ulivyoandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo thamani pia ya maombi yako sio tu kujua nini cha kuomba, ni kujua namna ya kuomba. Hebu sema thamani ya maombi yangu sio tu kujua nini cha kuomba, ila kujua niombaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome hiyo Warumi 8:26. Ni sababu muhimu sana kwenye maombi. Cha kwanza unatakiwa kujua mapenzi ya Mungu, lakini cha pili unatakiwa kujua namna ya kuomba hayo mapenzi ya Mungu, jinsi ya kuomba hayo mapenzi ya Mungu. Ile Warumi 8:26 na 27. Warumi 8:26 na 27. Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Kwa hiyo kuna namna inavyotupasa kuomba, lakini hatujui kuomba hiyo namna. Kuna jinsi inavyotakiwa tuombe, lakini hatujui hiyo jinsi ya kuomba kama inavyotakiwa tuombe. Anasema Roho, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sio huwaombea watakatifu apendacho Mungu. Anasema huwaombea watakatifu. Kwenye mstari huu msisitizo wake ni kama ile namna ambayo Mungu anapenda. Sio tu kuomba apendacho Mungu, lakini kuomba kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo kuna namna Mungu akisikia maombi anafurahia. Kuna namna Mungu akisikia maombi hawezi kutulia kwenye kiti chake, lazima ajibu hayo maombi. Kuna namna Mungu akiyaona maombi hawezi akaacha asijibu hayo maombi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unatakiwa kuweza kuomba kwenye hicho kiwango, kiwango ambacho Mungu akitazama maombi yako hawezi akanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kiwango ukishirikiana na Roho Mtakatifu, Mungu anasema itakuwa kabla hujaomba atasikia, na ukiwa katikati ya kunena atajibu. Hebu sema kabla sijaomba atasikia, nikiwa katika kunena atajibu.
Kabla sijaomba atasikia, nikiwa katika kunena atajibu.
Kwa sababu gani? Kuna kiwango umeshirikiana na mapenzi ya Mungu, lakini kuna kiwango umeshirikiana na namna ambavyo Mungu anapenda uombe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia leo unatakiwa ukitoka humu ndani ujue namna ya kuomba ambavyo utakuwa kila unapoomba unapata majibu ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kabla hujaomba Mungu aweze kusikia. Hebu sema kabla sijaomba. Sema tena kabla sijaomba Mungu atasikia. Na kabla sijamaliza nikiwa katika kunena Mungu atajibu. Haleluya. Kitabu cha Isaya 65 mstari wa 24. Isaya 65:24. Biblia inasema hivi, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kabla hawajaomba mimi nitafanya nini? Nitajibu. Kwa Kiingereza anasema kabla hawajaita nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Hiki ni kiwango ambacho umejua sio tu kuomba, lakini umejua namna ya kuomba. Sababu ya tatu, kwa nini unatakiwa kushirikiana na Roho Mtakatifu? Kwa nini unatakiwa kushirikiana na Roho Mtakatifu unapoomba? Sababu ya tatu ni kukupa mwendelezo kwenye maombi. Roho Mtakatifu ndiye anayekupa nguvu ya kuomba kwa mwendelezo. Consistency in prayer. Unatakiwa kuwa na mwendelezo kwenye maombi. Hautaki kuomba leo, kesho ukaacha kuomba. Asubuhi umeomba, mchana hujaomba. Inatakiwa kuwa na mwendelezo kwenye maombi. Unahitaji mwendelezo kwenye maombi. Biblia inasema dumuni katika nini? Kuomba. Mitume walisema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 6 mstari wa 4 kwamba sisi tutadumu katika kuomba na katika kulihudumia neno. Hebu sema tutadumu katika kuomba. Maombi hayahitaji mtu ambaye anaomba leo kesho aombe. Maombi yanahitaji mtu mwenye mwendelezo kwenye maombi.
Kuna mambo ambayo unaweza ukaomba dakika moja tu likaisha, ila kuna mambo mengine inabidi ujifunze kukaa nayo kwenye maombi, ujifunze kuyaatamia kwenye maombi. Moja kati ya tatizo la waombaji wengi, wanataka wakiomba tu mara moja papo kitu kitokee kesho yake. Hatuzai vitu hivyo kwenye maombi. Kuna vitu kwenye maombi unavibeba kama unavyobeba mimba, vinakuwa stage kwa stage, tokea kijusi mpaka mtoto anaumbika vizuri ndani ya tumbo la maombi ndio anakuja kuzaliwa. Kuna vitu vingine kwenye maombi hutaki kukimbiza. Kuna vitu vingine kwenye maombi havihitaji haraka. Kuna vitu vingine kwenye maombi inabidi ukae navyo uviatamie hatua kwa hatua, bila kukata tamaa, bila kuchoka. Biblia inasema yeye aaminie hatafanya haraka. Kama kweli unamwamini Mungu, moja kati ya kitu ambacho hutakiwi kuwa nacho ni papara, ni haraka haraka. Kwenye shule ya Mungu, moja kati ya kitu utakachokihitaji ni uwezo wa kuatamia mambo. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, soma mstari wa kwanza na wa pili, utaona Biblia inasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwenye Biblia ya Kiingereza na tafsiri zingine ukisoma vizuri ile neno kutulia ni kuatamia, kwamba Roho Mtakatifu akaatamia juu ya uso wa vilindi vya maji. Ndipo Mungu akasema. Alikuwa anatamia nini? Alikuwa anatamia hilo neno la Mungu kabla Mungu hajasema. Roho Mtakatifu, moja kati ya sifa yake ni kukupa uwezo wa kuyatamia mambo mpaka yatokee. Kwenye Luka sura ya 18 Yesu anasemaje? Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Hebu sema siku zote. Sema tena siku zote. Wala nisikate tamaa. Moja kati ya msaada wa Roho Mtakatifu ni kukutaka uombe hatua kwa hatua, jambo ukae nalo kwenye maombi bila kukata tamaa. Ndio maana kuna watu mnaomba lakini hamyamalizi mambo katika maombi, kwa sababu nataka kuomba tu kwa haraka haraka. Hutakiwi kuomba kwa kukimbia. Kuna mambo ambayo yanahitaji yachukue muda mpaka yatokee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Esther anapotaka kwenda kinyume na mfalme alichukua siku 3, si ndio? Daniel ili apate majibu yake alichukua siku ngapi? 21. Mwalimu zako usikimbizane.
Kimbizana.
Mwambie tena usikimbizane.
Kimbizana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Yeremia, Yeremia 6:14, Yeremia 6:14. Biblia inasema hivi: wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Yeremia 8:11. Yeremia 8:11. Anarudia sentensi ya namna hiyo hiyo, anasema kwa maana wameiponya jeraha ya binti ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kuna maombi unaweza ukaomba lakini ukawa umeomba kwa juu juu tu. Kuna vitu unaweza ukawa hujaviatamia vya kutosha, umebaki kusema tu amani amani, lakini hapana amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeomba siku mbili, unaona kila kitu kimeshakaa sawa, hauhitaji kuomba tena. No, kwenye maombi kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi ukae navyo zaidi ya siku moja. Kuna vitu inabidi ukae navyo zaidi tu ya kuomba mara moja. Usiseme tu amani amani wakati hamna amani. Inabidi uombe mpaka amani ya kweli ya Mungu ije ndani ya moyo wako. Usijitengenezee amani feki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hivi, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo ulimwengu pia una amani yake, na wewe pia unaweza ukawa na amani yako, lakini kinachotakiwa kiamue maombi yako sio amani yako, ni amani ya Mungu ndani ya moyo wako. Usiseme tu amani amani. Kuna vitu hujavimaliza kwenye maombi. Jiambie, hiki sijamaliza, hiki sijaomba kama Mungu alivyotaka niombe, sijaomba kwa kiwango chote, sijakiatamia kwa kiwango hicho, kwa sababu hiyo sijapata majibu iliyotakiwa niyapate. Kuna wakati wa kujiambia ukweli, hiki sijakiombea vizuri, ndio maana sijapata majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Tatizo lako sometimes una maombi mengi. Leo hii unataka kuomba kwa ajili ya ndoa. Hujamaliza kuomba kwa ajili ya ndoa umehama, unahamia kuombea biashara. Hujamaliza kuombea biashara umehama, unaombea elimu. Hujamaliza elimu umehama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka mbinguni wakiulizana huyu ni nani, anasema huyu ndo mama mgawanyiko, amegawanyika kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima ujifunze kuwa king'ang'anizi. Mtu ambaye kuna wakati ukiingia na ombi moja kwa Mungu mpaka mbingu zimejibu ndio unaenda ombi lingine. Mpaka inafika stage ambayo mbinguni wenyewe wanajua. Yaani huyu akianza tu kuomba tunajua ombi lake linahusu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anatolea mfano yule mama aliyekuwa anatafuta haki yake kwa kadhi, alafu kadhi akawa hataki kumpa haki yake. Biblia inasema alikuwa akimjia mara kwa mara, akamchosha yule jamaa mpaka yule jamaa akampa haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze pia kwenda mbele za Mungu mara kwa mara kwa ajili ya jambo moja. Hebu sema nitaenda mbele za Mungu mara kwa mara kwa ajili ya jambo moja, hata atakapolibadilisha.
Nitaenda mbele za Mungu
Isaya 62. Angalia Isaya 62. Isaya 62. Isaya 62. Tutasoma mstari wa kwanza alafu tutaenda mstari wa 6 na wa 7. Nataka ujifunze kung'ang'ania vitu kwenye maombi. Na Roho Mtakatifu kama mwatamiaji alianza kuatamia toka kwenye sura ya kwanza ya uumbaji, akaatamia neno la Mungu mpaka likawa linatokea. Akusaidia pia kuatamia mambo yako kwenye maombi mpaka yatokee. Haleluya. Kitabu cha Isaya sura ya 62. Tunatafuta mstari wa kwanza alafu mstari wa 6 na wa 7. Mstari wa kwanza anasema hivi: kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Mungu anasema kwa ajili ya Sayuni hawezi akatulia wala hata nyamaza mpaka haki yake itakapotokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia kinachosababisha asinyamaze. Mstari wa 6 anasema hivi, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Kuna walinzi amewaweka kwenye Yerusalemu ambao hawa ndio wanaomsababisha awe na ujasiri wa kuongea. Mstari wa kwanza, angalia wanachokifanya. Anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Haleluya, haleluya. Hebu sema mimi ni mwenye kumkumbusha Bwana. Sema mimi ninamkumbusha Bwana, sitamwacha akae kimya, sitamwacha akae kimya, sitamwacha anyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima Mungu akuinue kama mlinzi juu ya maisha yako. Mungu akuinue kama mlinzi juu ya kuta za familia yako, juu ya kuta za nchi ya Tanzania, juu ya kuta za afya yako, juu ya kuta za biashara yako, ambaye hautanyamaza mpaka vitu hivyo vimefanyika imara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati mwingine sio wewe peke yako, Mungu akuinulie watu wengine watakaosimama kama walinzi juu ya kuta za maisha yako, watakaosimama juu kama walinzi juu ya kuta za huduma yako, ambao hawatanyamaza mpaka utakapofanyika kuwa imara. Haleluya, haleluya. Hebu sema sitanyamaza. Sema tena sitanyamaza. Sema sitanyamaza mpaka mambo yatakapobadilika, mpaka yatakapofanyika imara, mpaka watoto wangu watakapokuwa imara, mpaka familia yangu itakapokuwa imara. Sitatulia. Nimesimama kama mlinzi, nimesimama kama mlinzi, nitaamuru kama mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walinzi wana nguvu kwenye ulimwengu wa roho, watu ambao wanamfanya Mungu asitulie. Haleluya, haleluya. Mungu akupe walinzi kwenye maisha yako. Wewe mwenyewe inabidi usimame kama mlinzi, lakini kuna mahali pengine kutokana na ukubwa wa unachokifanya, Mungu atakuinulia watu wengine kukuombea, watasimama kama walinzi pamoja na wewe, kwa sababu ya ukubwa wa huduma ulionayo, kwa sababu ya ukubwa wa biashara ulionayo, kwa sababu ya ukubwa wa nafasi ya kisiasa ambayo inabidi uwe nayo. Mungu atakuinulia watu ambao hawatanyamaza mpaka utakapofanywa imara. Haleluya. Hebu sema Mungu niinulie watu.
Watakaosimama na mimi kwenye maombi, ambao hawatanyamaza kwa ajili yangu, ambao hawatanyamaza kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia yangu, hawatatulia kwa ajili ya maisha yangu. Niinulie hao walinzi kwenye kuta za maisha yangu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Unahitaji watu wa kusimama na wewe, pamoja na kwamba unaomba mwenyewe, lakini Mungu atakuinulia waombaji pamoja na wewe. Roho Mtakatifu, moja kati ya kitu ambacho huwa anakifanya ni kuinua watu watakaosimama pamoja na wewe. Haleluya.
Amen.
Naangalia nguvu ya walinzi. Soma kitabu cha Daniel. Nataka tuone jinsi ambavyo walinzi wana nguvu, watu ambao wanasimama na kuomba na kuomba. Kitabu cha Daniel sura ya 4 mstari wa 17. Wakati Nebukadreza anapewa hukumu ya kwenda kuwa kama mnyama kwa nyakati saba, Biblia inasema hivi: hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Nitaka kuona kile kipengele cha kwanza. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Hebu sema kwa agizo la walinzi. Walinzi wana nafasi ya kutoa maagizo na yakatendeka kama walivyoagiza. Ukiwa ni mlinzi kwenye maisha yako, unaweza ukatoa amri na ikatendeka. Ukiwa ni mtu unayesimama kwenye kuta za Tanzania kama mlinzi wa Tanzania, ukitoa agizo ndani ya Tanzania linatendeka. Ukiwa ni mlinzi unayesimama kwenye familia yako, ukitoa agizo kwenye hiyo familia linatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hukumu inabidi tuziachilie kama walinzi, na Mungu hata kuruhusu kuachilia hizo hukumu isipokuwa kwanza umesimama kama mlinzi, mtu ambaye unaomba kwa kung'ang'ania hicho kitu mpaka kimetokea. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lazima uombe kama mlinzi. Ndio maana unamhitaji Roho Mtakatifu wa kukusaidia kukupa huo uimara wa kuliombea jambo bila kuchoka. Kila siku usimame kwenye ulinzi, kila siku usimame kwenye kuta yako kama mlinzi, usimame kwenye nafasi yako kama mlinzi. Habakuki anasemeje? Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara. Hii ni zamu yako, inabidi usimame. Hii ni zamu yako kwa ajili ya familia yako. Hii ni zamu yako kwa ajili ya maisha yako. Lazima kuna mambo mengine useme no, haya hayaendelei kwenye maisha yangu. Nasimama kwenye nafasi yangu, nasimama kwenye zamu yangu mpaka yatakapofanyika kuwa imara. Haleluya.
Amen.
Hebu sema nasimama kwenye zamu yangu.
Nasimama kwenye zamu yangu.
Simama kwa miguu yako tuombe. Haleluya. Inabidi usimame kwenye zamu yako, usimame kwenye nafasi yako, usimame kama mlinzi, na Roho Mtakatifu yupo kukupa hiyo nguvu ya kuatamia hayo mambo. Haleluya. Tusogee mbele tuweze kuomba. Tusogee mbele tuweze kuomba. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nataka kushirikiana na Roho Mtakatifu katika maombi yangu. Niombe katika uwepo wake, niombe mapenzi yake, na niombe kwa msaada wake katika jina la Yesu. Umesema umeweka walinzi, umeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, na sasa nasimama kama mlinzi juu ya kuta za familia yangu, juu ya kuta za uchumi wangu, juu ya kuta za maisha yangu. Nasimama kama mlinzi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ili Mungu usitulie, ili Mungu usinyamaze, ili Mungu usinyamaze, ili Mungu usiwe na kimya mpaka utakapoyafanya maisha yangu kuwa imara, uchumi wangu kuwa imara, kanisa langu kuwa imara, nchi yangu kuwa imara. Sitanyamaza, sitatulia, na wewe usinyamaze, na wewe usitulie, hata mwangaza wa maisha yangu utokee, hata haki yangu ionekane, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nisaidie, nipe nguvu, nipe uwezo wa kuomba kwenye kiwango ambacho Mungu hatatulia, Mungu hatatulia, Mungu hatanyamaza, Mungu hatanyamaza, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nisaidie kuomba kwenye namna ambayo Mungu anapenda, hatatulia akiona ninaomba hivyo, katika jina la Yesu. Haleluya. Kuanzia kesho tutaanza kuingia ndani, tuelezee hizo namna ambayo Mungu atakufundisha na Roho Mtakatifu ataomba pamoja na wewe ili uingie kuomba katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Leo nachokitaka ni kimoja tu, umwambie Roho Mtakatifu, niko tayari kuomba, niko tayari kusimama kama mlinzi. Nataka kushirikiana na wewe ili niombe. Nataka kushirikiana na wewe niombe mpaka matokeo yatokee. Haleluya. Mwambie Mungu kwa kinywa chako sasa. Baba, katika jina la Yesu, tumekuja mbele zako ili Mungu tuweze kushirikiana na wewe. Karabakuria mandorobosia rebosha tarabade lesitalanos ikaparadosa letarabashanda.